Mtazamaji, licha ya kaunti ya Busia hasa eneo bunge la Teso Kusini kufanya vyema kwa ukuzaji wa mihogo, wenyeji wanakosa kunufaika na mmea huo wa mihogo, hasa swala linalofungamana na uchumi, huku wakitaka viongozi ambao watachaguliwa kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 9 angalau kuweka mikakati bora ya kuimarisha wao kupata manufaa kutokana na ukulima wa mihogo.
Tangu jadi, kaunti ya Busia imejulikana kwa upanzi wa mihogo ambayo inategemewa na wenyeji kwa chakula, japo wenyeji haoni lolote la kujivunia katika ukuaji wa uchumi kutokana na mmea huo. Kulingana na baadhi ya wenyeji wa Bekai, eneo bunge la Teso Kusini, wanaelezea kusikitika na kiwango cha umaskini katika eneo hilo licha ya kuwepo na mihogo kwa wingi, huku wakilalamikia mpangilio mbovu kiuongozi ambao unazidi kulemaza matarajio yao kufanikiwa na mmea huo.
Mihogo tunapanda, tukishapanda hatuna soko. Ni kukula tuna kwanza tu hao ulio tena ndio wanakuja bei shilingi 20 gorogoro. Na tuko na school fees, hatuna mahali pa kupeleka watoto. Vijana hawana ajira hata moja, kazi yao ni kukimbisha bodaboda hapa yenye hakuna hata license.
Kuna factory ilijengwa hapa Simbachai na hadi leo hii ni umbu ndio inakaa.
Vile jina inasema jua kali, jua kali ni jua kali. Saa hii saa ya gorogoro hii, mtu ambaye analala njaa ndio jua kali. Sasa tufichane kwa huyu msichana because kwa ajili tumeona sera yake inatutosha.
Mama fadhili ukulima hapa Teso. Uti wa mgongo hapa Teso South na Teso North ni nini? Ni ukulima.
Wakizungumza katika kijiji cha Obekai, Teso Kusini, wakati wa mkutano wa kisiasa ulioandaliwa na mwaniaji wa kiti cha wanawake Busia Evelyn Ikwi Omasaja, wakazi hao aidha ametoa changamoto kwa viongozi wanaoingia mamlakani kaunti ya Busia kuboresha vituo vya mpakani ili kuongeza ajira kwa vijana, mbali na kurahisisha biashara baina ya Kenya na Uganda.
Sisi tuko kwa boda. Boda hii ilikuwa na kitu ambayo inaitwa clearing and forwarding hapa Malaba, na wakatoa hapo wakapeleka wapi? Mombasa. Warudishe mambo ya clearing and forwarding wapi? Malaba. Wabuni boda ingine wapi? Hapa Buteba. Boda ingine wapi? Busia, ili vijana wetu wapate nafasi ya ajira ya kazi.
Wakati huo huo, mwaniaji wa kiti cha mwakilishi wa wanawake kaunti ya Busia Evelyn Ikwi Omasaja amesema kwa njia pekee ni kuanzisha viwanda vya bidhaa za mihogo kaunti ya Busia, mbali na hazina angavu kushirikiana na serikali ya kaunti ili kuwekeza pesa za kutosha katika kilimo hicho.
Ukiangalia Kenya mzima, ile kaunti ambayo muhogo inapandwa ni Busia. Na muhogo is a very big industry. Yangu nataka kulenga tu hapo kwa muhogo, kwa sababu najua hapo tukiweka industry hapa, tukiweka factory hapa Busia ya kuhakikisha kuwa hiyo muhogo yako ukipanda kuna penye unauza direct. Nataka ukipanda muhogo yako uko na uhakika baada ya miezi 6 uko na penye utauza muhogo. Hapo utapata school fees ya watoto wako. From there nataka sasa tupeleke sasa kwa factory. Hapo kwa factory sasa kuprocess muhogo. Muhogo iko na very many uses. Kwanza inatoa unga ile tunakula. Ukienda town saizi Nairobi, kila mtu anatafuta unga ya muhogo. Tuko pamoja? Inamaanisha kuna demand ya muhogo, flour ya muhogo kwa kila boma Nairobi. Hiyo ni soko kubwa sana. Nataka hiyo unga itoke ikisemekana hii ni unga ya muhogo kutoka Busia County.
Aidha, Bi Ikwi amefafanua kuwepo na umuhimu wa washikadau kushirikiana na kutafuta wawekezaji katika kilimo hicho, mbali na soko la kutosha kwa bidhaa za muhogo.
Kazi ya kukausha hiyo muhogo, kazi ya kuprocess hiyo muhogo, kazi ya kuuza hiyo muhogo, kazi ya kudistribute muhogo. Si tumetengeneza kazi? Tuko pamoja? Lazima tuchague kiongozi mwenye ako na maono, mwenye anaangalia penye shida iko na analeta suluhisho. Baada ya flour kuna kitu tunaita cassava beer. Kuna ile pombe ya cassava. Najua ninyi mnajua kuitengeneza. Tukitengeneza kama commercial, sisi tutakuwa tumesaidia vijana wetu pia. Sisi hapa wenyewe tukiichukua wamama wenye wanajua kutengeneza hii pombe yetu, we commercialize it. Hawa vijana watakuwa nakaa wanahangaika. Si kazi itakuwa imepatikana.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante mwanahabari wetu Robert Malala kwa kuangazia kwa kina shughuli hiyo, ukulima huo kunradhi, wa upanzi wa mihogo.